Wawakilishi wadi kote nchini sasa wamesitisha mgomo wao wa miezi 3 ili kupisha njia kwa bunge la seneti kuchunguza lalama zao. Kupitia muungano wa wanachama wa wabunge wa kaunti AMCA wamekubali kurejelea vikao vyao katika bunge hilo wakisubiri mapendekezo ya seneti. Kulingana na katibu mkuu wa chama hicho Stanley Karanja, mkutano wa seneti wiki 2 zilizopita ulizaa matunda na hivyo haina budi ila kusitisha mgomo huo. Akihutubia wanahabari mjini Naivasha, Karanja alinyoshea kidole cha lawama baraza la mabunge ya kaunti kwa madai ya kuwakosoa walipokuwa wakitetea mishahara yao.
Kutembelea ofisi kadhaa. Tumetembelea ofisi ya Deputy President, tumetembelea ofisi ya Anne Waiguru ambaye ni ya COG na tumeongea na SRC. Na mwishowe Mungu akatusaidia tukaweza kwenda Senate committee ya devolution. SRC ilipewa mwezi moja. Kwa hivyo we are not calling off the strike. Kile tumefanya ni kwamba tumepatia Senate mwezi moja ili iweze kuwa imekami, ili tuambie progress. If at all there is no progress, definitely we go back to our strike.
Sasa kuanzia kesho tuko assemblies ili sasa tukibizane na mambo ya budget. So kuanzia kesho mtatuona tukirudi katika bunge zetu, na pia tutakuwa sasa tukifanya ile kazi ambayo tulikuwa tumepewa na wananchi, na sio kwamba hatukuwa tunafanya, tulikuwa tunaifanya.
The strike that has gone on since 3rd of May this year has been called off within the county assemblies within the country. It's been agonizing time because we know the work that the assemblies do. We know that this is the single unit that defends devolution at the base level. And we are saying that if the assemblies are not functional optimally, then we shall not have things working.